Oya, Biashara Ward TV hapa, Fima Cafe, Fima Cafe. Leo tuko na MCA mtarajiwa Jamal Karanja. Uko vipi Jamal?
Niko salama rafiki yangu Fi.
Umepotea potea siku hizi hata tuonani bana.
Niko busy busy shughuli za hapa na pale, kujaribu kumobilize watu tubadilishe uongozi mbaya, tuweke uongozi ambao unafaa.
Eh, hapo sawa, hapo sawa. Shughuli muhimu, shughuli muhimu.
Ndio.
Na unaweza tuambiaje kuhusiana na hii uongozi yetu ya Biashara Ward? Haswa hapa mahali hapa hivi chini. Tuanze tu na chini hapa kwetu kwa MCA.
Mwanzo ningependa wanabiashara wote kuwapatia pole sana kwa hali ambayo ni imetanda sasa, the current scenario ambayo watu wa Biashara Ward wanasuffer through kwa sababu ya unfortunately tulimweka MCA ambaye tulikuwa tunajua na tunatarajia atatuserve, but unfortunately amekuwa ni mtu ambaye ni selfish, ambaye ana focus na individual needs zake in once, amesahau mahitaji ya wanabiashara ward.
Bala bala. Kwa hivyo unajaribu kutuambia huu uongozi wa MCA Fadhili uko vipi?
Actually si uongozi kabisa, kwa sababu tukiongelea kuhusu uongozi tunatarajia ni kutakuwa na mtu ambaye ako juu ya hii uongozi ambaye ni kiongozi. Sasa hii uongozi ambayo tumeona sasa ni uongozi ambayo iko based on kiburi, matumizi mabaya ya kiti, matumizi mabaya ya power na influence yake. Anatumia goons, ana misuse resources, anavuta resources upande yake, haangalii mahitaji ya watu. Watu wanasuffer, wamekuwa wakisuffer kwa muda mrefu, wanaangalia watu watakimbilia wapi, but so far watu hawajapata kujua watapata suluhisho wapi, kwa sababu wamekuwa confused. Tulimweka kijana ambaye alipretend kukuwa yeye atakuwa humble, but amechange, amekuwa ni mtu arrogant. Okay, from the beginning tulikuwa tunajua ni mtu arrogant, but tulikuwa tunajua atatuserve mahitaji yetu, but sasa amekuwa ni mtu ambaye anaangalia tu mahitaji yake, ana compete na wanabiashara ward kuhusu nafasi ndogo ndogo ambazo wao walikuwa wanajua watapata hizo nafasi ziwasaidie wao kuendelea kimaisha, but unfortunately yeye ndo amekuwa akinyang'anya watu hizo nafasi, watu wakipata space, for example, watu wakitaka resources za serikali ambazo ni haki zao na ni rights zao, but hawapati hizo rights, hawapati hizo huduma, hawapati hizo vitu ambazo wao wanahitaji, na wanafikiria kwa sababu ni image wamewekewa kwa kichwa that wao lazima saa zingine watoe hongo, na unfortunately, na pia kusema kuhusu mambo haya imekuwa ndo kitu yenye inaendelea. Watu wanatoa hongo ili wapate huduma na hawapati huduma yenyewe, wanajaribu kutengeza blockages badala ya kuserve, kutengeza bridges ambazo zitasaidia watu kufikia malengo yao. Sasa hawa jamaa wanatengeza blockages na wanaweka ukuta wakati wanafaa waweke bridge, watoe huduma kwa watu, but wao ndo wanazuia huduma ifikie watu.
Okay. What are proposed changes that mna nini tunahitaji?
Sasa hapa mi nafikiri Biashara Ward kama kiongozi alikuwa anafaa kitu ya kwanza mwanzo ahakikishe kuwa vijana wetu wamekuwa empowered. Kuna vitu mingi ambazo tunaweza kufanya kuempower vijana wetu. Kuna nafasi ambazo ziko za kazi wanafaa wapate vijana, but unfortunately hizi nafasi za kazi so far zinauzwa kwa watu ambao hata saa zingine si wakazi wa Biashara Ward, but wao ndo wako na pesa za kununua hizo kazi, wao ndo wanapewa. Kuna nepotism ambayo inaendelea so far, watu wanaweka watu wao kwenye nafasi za kazi even though watu wao ni incompetent, kama tu vile MCA wetu Fadhili ameprove kuwa yeye mwenyewe ni incompetent na amezungukwa na watu incompetent, hawamsaidii kufanya kazi yake. Instead Wao wanazuia watu kupata huduma.
You are watching Biashara Ward TV.